Okay, sawa.
Sasa hongera kwa mchezo katika michezo mitatu mliocheza, huu ndio mchezo wa kwanza ambao umepata matokeo.
Feitoto.
Mchezo wa kwanza ambao umepata matokeo, na nazungumziaje mchezo?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupatia pointi tatu. Mchezo kwa rahisi. KMC wana timu nzuri, wana timu bora, wachezaji wenye experience kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo.
Man of the match, unazungumziaje?
Najisikia furaha kama mchezaji kwa sababu muhimu ni timu kwanza kupata pointi tatu na pia na kuipambania klabu. Hakuna kitu kingine. Masuala ya man of the match inatokea tu kwa mchezaji, mchezo ambavyo tunavyochukua pointi tatu.
Umefanikiwa kutoa assist kwa magoli mawili, unazungumziaje?
Sina zaidi ya kuzungumzia zaidi ya kupata ushindi. Muhimu mwenzako akikaa katika nafasi nzuri, unatakiwa umrahisishie ili afunge. Hakuna kitu kingine.
Mwalimu leo alikuwa anahitaji nini zaidi? Matokeo.
Mwalimu leo alikuwa anahitaji zaidi ni matokeo. Hakuna kitu kingine kwa sababu mchezo wa mwanzo, mchezo uliopita tumedraw, mchezo huu ulikuwa unahitajika ushindi. Kwa hiyo tumepata ushindi alhamdulillah.
Mbinu zishaanza kukaa za mwalimu?
Na kidogo kidogo mbinu zishaanza kwa za mwalimu. Kidogo kidogo, kila kadri siku zinavyokwenda tunaanza kuikamata mifumo ya mwalimu na tutafanya vizuri.
Kuna ugumu wote kutokea mwalimu aliyopita na huyu
Hakuna ugumu. Hakuna mgumu. Mchezaji kama mchezaji, mazingira yote ambayo anakuja mwalimu mpya unatakiwa ukabiliane nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumekabiliana nayo. Ni hivyo.
anayefuata
Coast.
ajiandae ama?
Tunaheshimu sana Coast. Tunaheshimu sana Coast, wana timu nzuri. Kwa hiyo tutaenda kupambana kama wachezaji ili kupata pointi tatu katika mchezo wa Coast.
Kocha yuko tayari jamani.
Mkashindwa kutoka na matokeo mazuri.
Walichotuzidi sisi naona tulifanya mistake. Tumefanya mistake. Unajua mashindano makubwa kama yale, unapofanya mistake watu wanatumia makosa yako. Kwa hiyo sisi tumefanya mistake, wametuadhibu. Hakuna kitu kingine chochote tu. Lakini kama kucheza mpira tumecheza vizuri tu.
Ikitokea Feisal Salum Abdallah akaambiwa aende katika timu hizi mbili sasa urejee kati ya Yanga au Simba, wewe karata yako utaitupa wapi? Ukitoa ni kwa mfano, ukitoa mambo ya dau kwamba dau kubwa, wewe kama wewe utaenda wapi, Yanga au Simba?
Mimi kokote tunafanya kazi.
Chagulie moja.
Sasa wewe unanipa mtego sasa. Kwa sababu
Nataka kujua kufahamu, maana ulikuwa unahusishwa sana na Simba, lakini matokeo yake yakawa ndivyo sivyo.
mimi siwezi kulizungumza hilo jambo kwa sababu mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule, sio unanifahamu?
Jibu Fei.
Kwa hiyo siwezi kusema Simba, siwezi kusema Yanga. Kokote mimi ninafanya kazi. Kitokea Simba nina kufanya kazi, kitokea Yanga nina kufanya kazi.
Kuna ofa eti imekuja ndani ya Azam, lakini mabosi zako wamekukataa kutoka Simba, inasemekana hivyo.
Wewe
Unazungumziaje hiyo?
umejuaje?
Mimi najua.
Wewe umejua hiyo ofa imekuja lini? Hiyo
Imekuja hapo katika dirisha hili kubwa.
katika dirisha kubwa. Mimi siwezi kuingilia mambo ya uongozi. Kweli siwezi kuingilia mambo ya uongozi. Kwa mambo ya uongozi waachie wenyewe viongozi.
Young Africa inataka kurudisha wewe.
Sijakuelewa vipi?
Kwa Young Africa wanataka tena achukue huduma yako. Tayari kurejea, maana Engineer bado yupo.
Mimi nimesema mapema kwamba nadhani jambo hili nasema tena mara ya pili sasa hivi. Mimi sina tatizo tena na bosi. Unafahamu, sina tatizo tena na bosi. Bado tunaongea vizuri tu. Kwa hiyo sio kama nikiongea tena tutangaze kwamba bwana mimi naongea na mtu na engineer au naongea na namna. Mimi engineer sina matatizo naye kabisa. Sina matatizo naye kabisa na tunaongea vitu vingi sana. Na ananishauri vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sina matatizo naye. Watu tu wanaongea, wanakuza mambo nini, lakini mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Hivi Fei, kweli ulikuwa unaishi ugali na sukari pale Yanga?
Sasa hili swali gani unauliza?
Nataka tufahamu.
Hilo swali mimi siwezi kuzungumza. Ndio maana nakwambia mambo hayo yashapita, mimi siwezi kuyazungumzia.
Fei, nini malengo yako kama mchezaji kwa msimu huu? Msimu uliomaliza ulimaliza kwa
Malengo yangu mimi kama mchezaji ni kuipambania timu. Kuipambania timu na kufanya vizuri katika mashindano ambayo yako mbele yetu kama mchezaji. Kwa hiyo siwezi kusema mambo mengi zaidi ya kusema kwamba lazima niipambanie timu yangu ili pale tulipoishia msimu unaokuja, msimu uliopita tuongeze zaidi ili kutetea, kufanya nini, kupambania ubingwa.
Utofauti wa Feisal Salum Abdallah ambaye alikuwa Yanga na sasa hivi yuko Azam FC ni upi?
Hakuna tofauti. Feisal Salum ni yule yule. Feisal Salum ni yule yule, hajabadilika kabisa.
Mafanikio zaidi umeona umempata wapi, ukiwa Azam au ukiwa na Yanga?
Kote nimepata mafanikio makubwa. Kote, ila Azam tu ambacho kinachonipa mawazo mpaka sasa hivi ni Ni ubingwa tu. Natamani sana Azam nipate ubingwa, lakini hakuna kitu kisichowezekana, acha tupambane ili tuone itakuwaje. Lakini mafanikio ambayo aliyopata Yanga ni kupata ubingwa, kupata vikombe vyote vitatu. Kwa hiyo medali zote za ubingwa mimi ninazo. Kwa hiyo Azam nataka niweke historia ambayo kila mchezaji anatamani kuweka. Nataka ubingwa, hata niseme siku yote Fei atakuja kuondoka Azam, kuna kitu fulani ambacho kakiacha au kuna kovu ambayo kaiacha, watu wataikumbuka wana Azam pamoja na mashabiki wa Azam. Na ndio ninachokipambania sasa hivi na sio kitu kingine chochote kile.
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam FC ambao tayari wameshakata tamaa baada ya matokeo haya?
Wasikate tamaa, wasikate tamaa, hii ni timu yao. Hii ni timu yao, waendelee kuisupport, sisi wachezaji wao waendelee kutupa nguvu na waendelee kuja uwanjani kwa sababu uwepo wao uwanjani sisi unatupa nguvu sana kupenda kupambana na kupata matokeo, sio? Kwa hiyo wakisema watu wache mkono, sisi huwa tupate ile morali ya kupata matokeo. Kwa hiyo tunaomba sana waje kwa wingi uwanjani ili tupate matokeo zaidi.
Sasa baada ya kufunga lile goli la kilioni juzi pale, Mwigulu Nchemba aliposti Instagram na kusema kwamba anatamani akuone Msimbazi, lakini ukimalizia Singida na ile posti baada ya kuiona, ulichukuliaje maoni ya Mwigulu Nchemba?
Mwigulu Nchemba mimi ni babangu, alinilea. Kwa hiyo anatamani sana nipate mafanikio zaidi ambayo niliyopata sasa hivi. Na mpaka anasema hivyo basi anajua anatamani sana nipate mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo nimefurahi kuiona ile comment nini post yake, na mimi namheshimu sana na ananipa ushauri. Si kama siongea naye, naongea naye, ananipa ushauri na ananiambia vitu vingi sana. Kwa hiyo nimefurahi na niliongea naye vitu vingi tu. Hivyo.
Vipi Feitoto kama mchezaji mwenyewe ana malengo ya kufunga magoli mangapi msimu huu?
Mimi siangalii sana sijiangalii sana mimi. Mimi ninachoangalia sana ni klabu, jinsi gani ambayo tunapata matokeo na jinsi gani ambayo tunapata point tatu. Kwa sababu mchezaji ukijiangalia wewe utakuwa timu yako, unaweza ukajiangalia ukasema unafunga lakini mkapoteza, umefunga lakini mmepoteza. Ndio kuna malengo kweli hapo. Ni sasa utakuwa umejiangalia wewe. Kwa hiyo mimi naangalia sana klabu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Klabu kwanza ipate matokeo, alafu mambo mengine baadaye.
Unaiona wapi Azam FC msimu huu?
Azam FC naiona itafanya vitu vizuri tu kama msimu ambao uliopita. Itafanya vitu vizuri. Bado mechi zipo, kutoka tumecheza mechi mbili. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kuifanyia vizuri Azam FC na inawezekana, na tutafanya vizuri kama msimu ulioisha.
Mimi ningependa kufahamu pindi unapokuwa pale uwanjani, yale makelele ya mashabiki wakiwa wanakuzomea, huwa unajisikiaje? Yanakuathiri kwa namna yoyote?
Hapana, hapana. Mimi ni asili kwa sababu mchezaji, mashabiki wanacheza na timu nyingi. Si mashabiki wa timu gani?
Kwa Yanga.
Mimi na focus sana na mchezo. Mashabiki ni kawaida yao kukushangilia na kukuzomea. Hasa timu ambayo unaotoka kutoka timu hii kwenda timu hii huku, mashabiki huwa wana lazima wakusomee ili wakutoe mchezoni. Lakini mimi na focus sana na kazi yangu. Ni kawaida kokote kule, sio Tanzania tu, hata duniani huko. Mchezaji akitoka timu hii kwenda timu hii huwa anazomewa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa hiyo ni kawaida kwa mchezaji. Kwa hiyo mimi sijaona kitu ambacho kinonifanya kinipe pressure zaidi, hamna. Ni kawaida. Na mimi siwezi kuambia mashabiki wote wale msinizo, huwezi kusema hivyo.